Lakini niko na Calisah, niliwaambia Calisah yuko wapi? Calisah njoo basi mwanangu. Bana Calisah njoo, njoo hivyo hivyo, njoo hivyo hivyo.
Wewe wapi
Njoo hivyo hivyo. Bana, Ijumaa hii of course kama hauna location ya kwenda kula bata, nikufahamishe kwamba unaweza kadondoka pale Samaki Samaki. Umeona bana, Samaki Samaki uje usherekee, of course ni usiku wa Hennessy, mziki mkubwa kutoka kwa DJ K3, lakini pia unapata Hennessy kwa bei nafuu, zitauzwa zote kwa bei che, unaipatia ila mililita 700 kwa shilingi 12,000 na ya mililita 350 kwa shilingi 8,500. Samaki Samaki, bonge moja la party, it's going down tonight. Umeona bana pale Samaki Samaki hizo dondoka, of course ni usiku wa Hennessy na unajua of course mziki mkubwa pale Samaki Samaki kutoka DJ K3 pamoja na Samaki Samaki, samaki ambazo ziko fresh.
bwana.
So dondoka muda huu, of course you wanna have a good time, unataka kuanzisha weekend yako with a bang, dondoka Samaki Samaki and have a good time, au sio? Niko na Calisah miongoni mwa models maarufu pia naye Tanzania. Mwaka huu bwana Calisah amefanya vituko kibao. Umeona bana, kwa anatoka na bebe ambazo zinamzidi umri, bebe zinazomzidi ukubwa wa mwili, zilimkondesha, akavaa viatu vya kike.
Bwana. Mara kafungua nini sasa hivi anazalisha watu.
Mara akawa analipisha wanawake kuwazalisha na vitu vingine kama hivyo. Jana juzi kati tena nimeona picha iko na yule mpenzi wa T.I.D. Mnamkumbuka yule Marianne, yule msanii kutoka German, Marian Queen.
Mariana Queen.
Umeona bana? Juzi nimepata picha alikuwa amempakata kwenye swimming pool, nikasema kijana anataka kupigwa, unamjua mnyama unamsikia. T.I.D so T.I.D mtu mwingine kabisa. Hebu kwanza niambie ilikuwaje paka ukapiga picha na yule mtoto? Mlikuwa mnafanya video swimming pool, mlikuwa mnakula bata, ndo na hold down mzigo sasa hivi au ni nini Calisah?
Ile haikuwa video. Mimi nilikuwa niko kwenye mishe zangu tu, nimetoka by the way nilikuwa nimelala kwenye ile hoteli. Kwa hiyo wakati natoka naenda kuonana na washikaji zangu ambao walikuja kunivisit pale hotelini, nikakutana na ule msichana na akaniita. It was my first time kumuona, kwa hiyo basi tuka make two stories, akaniambia nimjoin kwenye swimming, nikamjoin and there was a lot of picture pale. Yeah, ilikuwa ni friendship tu, ila baada ya hapo hamna ambacho kimeendelea chochote.
T.I.D kaona hizo picha akachukuliaje hili swala?
Yaani nataka nimuulize hivyo hivyo maana najua lazima mzee pale apaniki.
Sasa kuhusu T.I.D unajua mimi sijui, lakini nimekuwa nikisikia sikia tu kwamba mjomba sio ananitafuta, sijui kwa rafiki zangu wengi napigwa pigwa simu, maskani zangu nyingi ambazo naenda kama kapita sijui anatishia nini na nini na nini.
Maana ule ulikuwa mzigo wake ule.
Ila kiukweli mimi I got respect for T.I.D. Yani T.I.D yupo kwenye list yangu ya wasanii wanne ambao nawakubali sana.
Yeah.
Yani he's a brother.
Yeah.
Yani siwezi kugombana naye kwa chochote. Nothing going on mimi na ule msichana. Yani it's just
Kwa nini umemsaidia sasa kama nothing? Kwa nini umemsaidia T.I.D kama unamheshimu? Kwa nini umemsaidia kwa mwanamke wake?
Kamtekea kidogo.
Kwa nini umemtekea mtu mwanamke wake na wakati unasema unamheshimu?
mimi na Marian it's just a tuko na friend wa kawaida tu. Alafu zile picha zimelink, hamna picha ambayo tuko kitandani labda ikielezea labda tulikuwa tunafanya.
Maji ya swimming pool yale ni ya baridi sana. Mlivyotoka pale kuogelea mlikuwa
Au kwa kuwa nilikuwa na boxer naye alivaa chupi that
Hivyo watu ikaleta
yaani pigia mstari hivyo yani.
hamna bwana. Mimi na Marian hamna kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe wakati pale unamshika Mariam kwenye swimming pool mzee akukuita?
TD sitaki sana kuongelea hivyo vitu kwa sababu vitanifunga mbele, lakini naomba tu niseme kwamba T.I.D yeye hatakiwi kumind kwa hii situation kwa sababu mimi namrespect sana na sija confirm kama nimetoka nayo msichana au la.
Aha.
Kitu kizuri ni atafute msichana mwenyewe, yeye aongee, aelezee nini ambacho kinaendelea. Bas, sidhani kama kuna haja ya kuwa na beef mimi na T.I.D kabisa.
Shuradi. Shuradi nimekusoma.
No need.
Vid. Yes, niko na Vid pia na Dash, niko na Vid na Dash kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Dash ni video yake ya pili, Vid anasema hii ni official video yake ya kwanza kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Bana, karibuni sana kwenye show. Vid ni aje?
Asante sana. Good baba.
Mshikaji wa Iringa wewe, si ndio eh?
Yeah, Iringa town.
Mambo vipi? Hustle zinaendaje?
Mungu mwema. Namshukuru Mungu hustle zinasogea.
Upcoming artist kazi sasa hivi eh? Kutoka ngumu eh?
Lakini tunapambana.
Mnapambana eh?
Tunapambana.
Hivi hujawahi kupataga ushawishi wa kutengeneza scandal kutoka kirahisi?
Mimi nafikiri kazi nzuri zinaweza saidia kwa tukatoka kirahisi.
Yeah, man. That's the spirit I need, yo. That's the spirit I need. Dash pia ipo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Dash, you're looking good.
Wow.
All white everything, Vid all black everything.
Shukran.
Yani mmejipanga mwanangu. Dash, unawakilisha mitaa gani?
Asante sana. E bana, mimi kwanza kutokea mkoani. Mimi natoka Shy Town, Shinyanga, yeah.
Kwa gani? Shatown. Hivi Shatown wapi?
Shy Town Shinyanga.
Shinyanga hiyo.
Ni Shinyanga eh?
Yeah, kifupi.
Chicago pia inaitwa Chi-Town mzee. Vipi mzee?
Sasa uko
Wewe mwanaume unavaa pochi.
Shy Town.
Kwa nini mnavaa pochi kwanza nyie? Nitaongea na nyie baadaye.
unyamwezi tu.
Tunaanza kutazama video za washikaji right now. Tunaanza na umetazama video mbili za upcoming artists kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. It's how we do it, man. We gotta support new talent. Dash, unapatikana vipi on Instagram, my homie?
Okay, yeah, mi Instagram napatikana kwa jina la Dash Official.
Dash Official, yo, it's crazy.
Yeah, pia Twitter napatikana kwa Dash Official.
Yeah.
Yeah.
2018 collab ya msanii gani mkubwa sana Bongo unaitamani?
Christian Bella.
Christian Bella, man.
Yeah.
Unathubutu sana.
Yeah.
Sasa jipange, maana ingia studio leo jamaa sio mchezo, chukua mic mwanangu. Vidi, collab ya nani unaitaka?
Baraka Da Prince.
Ah, Baraka.
Baraka kiukweli hajawahi kuangusha mtu kwenye collab yule jamaa kabisa.
Dunia nzima. That's how we do it, yo. Niko na Calisah na Bill Sepenga. Calisah ananiambia ni kwa nini anavaa pochi.
Unajua hii pochi iko kwa matumizi ya kwa vitu vidogo vidogo. Kwa mfano mimi kwenye humu ukifungua kuna funguo ya nyumba ya kwanza, funguo ya gari, kuna perfume na vitu vingine vingine na hela pia.
Hivyo.
Unatumiaga kinga unapokutana na mpenzi wako au mwanamke mwingine?
Nisiongope ndugu yangu. Hilo swala kila siku naliomba Mwenyezi Mungu anisaidie, lakini kusema ule ukweli, tangu mwaka umeanza sijavaa kondomu.
Ukumbukaje?
Siongope wala nini.
Kwa dry tunalisa bwana.
Subiri, toka mwaka umeanza?
Sijavaa kondomu.
Bwana mzee anaenda sana dry Dar es Salaam.
Sijakusikia vizuri, umesema toka mwaka umeanza? Naomba nieleweshe, nimekwambia unatumiaga kinga unapokutana
Yaani simaanishi mimi kama mfano wa kuigwa, si kwamba labda napotosha watu.
na Ndio.
Niko kama na confess, yani kama na confess na huu mwaka unaisha, kila mtu tunasema vitu ambavyo tumekosea na tunajifunza. Mimi nimekosea huu mwaka tangu umeanza sijawahi vaa kondomu mpaka hivi leo, lakini insha Allah sitarudia tena makosa kwa sababu magonjwa ni mengi.
Safi. Yeah.
Insha Allah nitaendelea kuvaa kondomu kuanzia mwaka unaoanza.
Yeah. Bill, siwezi kukuuliza kwa sababu najua uvai kabisa mzee. Kwanza hamna size yako.
Mzee
Bana,